Tutaambia stop. Lazima tuzungumze kitu ambacho serikali itatuelewa. Sasa niwaambie kitu kimoja. Mimi maoni yangu na maoni ya Sauti ya Watanzania, tunachokitaka, kwa sababu linapotokea tatizo tusiishi kulaumu, tutoe alternative. Tutumie njia gani? Sasa tunachozungumza, tunazungumzia masuala ya uchaguzi, ndio ajenda kuu, na ndio maana serikali imeleta hiyo miswada. Sasa sisi tunachotaka ni kwamba serikali iangalie wapi tulikwamia, kwa sababu hatujaanza sifuri. Kwa sababu alichokifanya serikali haijulikani wameanza sifuri au wako wapi, wakati tayari huu mchakato ulikuwa umeshaanza chini ya Jaji Warioba. Kwa nilitegemea kwamba rais yeye ambaye ndio mwenye mamlaka na kiongozi mkuu wa nchi hii angekaa na wadau, angewasikiliza wadau kwamba tuliishia pale kwenye katiba, bunge la katiba. Sasa tulikwamia pale kwa sababu shughuli ya kukusanya maoni ilishaisha. Sasa tunaenda mbele. Sasa ni wakati wa kuunda tume. Tume sio kwamba aliyouawa ni Panya Road. Nidhamu mbaya. Fikirieni hata zamani polisi walikuwa wakiua jambazi, lakini anatafuta lugha nzuri kwamba alikuwa linajaribu kutoroka ndio tukaliringa risasi ya mguu likavuja damu nyingi likafariki. Lakini leo askari anatoka hadharani anasema ameua. Yaani ameua. Askari unaua mtu hajafikishwa mahakamani na mahakama haijathibitisha tuhuma zake. Na rais amekaa kimya. Unapoua wahalifu, unapoua watu wanaotenda makosa, unalihujumu jeshi la magereza. Magereza wana hekta 30,000 nchi nzima ambazo takiwa wafungwa walime. Wewe unawaua. Niwe rais hata dakika mbili, polisi watajaa ndio wataenda kulima magereza au mashamba magereza. Rais dakika mbili. Wa kwanza huyu wa IGP mtamkuta yuko gereza la Mtego wa Simba analima kule. Kwa sababu wewe umeua watuhumiwa wote waliopaswa kwenda kulima. Unategemea magereza itoe wapi watu? Na niwaambie, ukishaona watu wanaua, askari anaua, maana yake ana uwezo mdogo, hawezi kutafuta ufumbuzi, shortcut anaua. Sasa hatuwezi kukulipa fedha wewe kama IGP ya RPC, alafu uwezo wako ni mdogo wa kutafuta wahalifu, kukusanya ushahidi na kuwapeleka mahakamani. Tutakulipa fedha za nini? Sasa maoni yetu kwenye hili jambo tunasema kwamba iundwe tume. Iundwe tume ya kututoa hapa tulipokwama kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Tume hiyo ihusishe watu wafuatao. Ihusishe wadau wa vyama vya siasa kama ambavyo JK alifanya wakati anaunda tume wa Mzee Warioba. Tukubaliane kwamba hivi vyama vya siasa, nyie vyama vya siasa, kila chama tuleteni mtu mmoja mmoja, mtu ambaye anajua sheria na anajua kuchambua sheria, tuletee mmoja mmoja. Tukisha toka kwa wadau wa vyama vya siasa, tuende kwenye asasi za kiraia, kwamba nyie asasi za kiraia, kwa sababu mko wengi, mna mashirika mengi, kakaeni mtuletee watu wanne waunde kwama ili twende mbele tuweze kufanya uchaguzi unaofuata. Tuwapata miezi miwili, waje na kitu ambacho kinaeleweka. Tume iweje? Umeona muundo nani iweje? Vile vitu ambavyo ni vya dharura, wao ndio watatushauri kwamba sasa kwenye hii katiba mpya hivi tumeona tutakwama. Kwa hiyo sasa, kwa sababu uchaguzi upo karibu, kwa hiyo tumesema tuzi na mengine tutamalizia baada ya uchaguzi kuwa umefanyika. Lakini hawezi kutokea rais eti yeye peke yake anaanza kuteua wajumbe wote wa tume. Wewe au ni mouse girl wa nyumbani kwako? Hawa watumishi wa serikali, kwa sababu hao ndio wamekupewa mamlaka. Unateua wajumbe peke yako wewe, alafu wadau washirikishi. Unatuletea watu eti miswada, alafu unatusanifu, tunaambia njoni mtoe maoni Dodoma, maoni. Kuna kitu kibadilisha pale, kitu chochote pale. Mimi nimekaa pale na wasubiri wakibadilisha maoni ya watu ambao wametoa kwenye kile ambacho, sababu kile ndio rais anachokihitaji. Kwa jambo la kwanza tunataka hilo. Kama rais yuko very serious, kama havizii hela za wafadhili, basi akubaliane na haya maoni kwamba tuunde tume, na hiyo tume isianze sifuri, ianze pale ambapo mzee Warioba alitufikisha. Ndio maoni yetu yalipo. Sisi maoni ya katiba pendekezo hatukuwahi kutoa popote, yale ni maoni ya wabunge. Maoni yetu yako kwa mzee Warioba. Ukiacha kwenye ile rasimu sehemu tatu ambazo nimezitaja au nne: viongozi wa dini, Wadau wa uchaguzi ambao ni vyama vya siasa, asasi za kiraia. Tutatoka hapa tulipokwenda maeneo mengine. Sasa nizungumzie madhara kidogo, kwamba tukiendelea, kwa sababu hii miswada hamna kipya hapa, hamna kitu kipya. Yaani hapo ni kwamba kwa bahati mbaya umejiarishia, unatoa harufu. Sasa watu wanakulalamikia bana, unatoa harufu, unaenda hapo ndani unabadilisha nguo, unaenda kuvaa suti bila kuoga, unarudi pale pale na hiyo harufu. Ndio walichokifanya hapa kwenye hii miswada. Sasa mimi nizungumze kwa sababu hii mswada sio mpya, ni kile kile. Kama alivyosema wakili kwamba kilichobadilika hapo ni jina, kwamba ni 2023. Ninao uzoefu, sijawahi kuwa mgombea, lakini nimeshakuwa wakala kuanzia kituo cha kupigia kura, kituo cha majumuisho ngazi ya kata, na kituo kikuu cha jimbo pale Adding Center cha kujumlishia kura ngazi ya jimbo. Na nina uzoefu wa zaidi ya miaka 10 na kwenye hizo chaguzi, iwe ndogo na chaguzi mkuu. Na ndio maana pamoja na matokeo yaliyotoka 2020, pamoja na kwamba uchaguzi 2020 ilikuwa jela, lakini pale jela wakati nasikiliza matokeo ya urais na ubunge kwenye redio, yani masaa matano tu baada ya kupiga kura nasikia Rais Magufuli ameshinda. Nikasema huu ni sio wizi tena, huu ni mchakato mzima umeibwa, hamnaga uchaguzi wa namna hii. Nataka niwape uzoefu mmoja tu. Kituo cha kupigia kura kinafungwa saa 10. Kikishafungwa saa 10 pale msimamizi wa kile kituo cha kupigia kura na mawakala wa vyama vya siasa wanaanza kuzihesabu zile kura, inawakosti karibia lisaa au masaa mawili. Hiyo ni saa 12 jioni. Ndio maana unaona kuanzia saa 12 matokeo yakusanywe pale kwenye ngazi ya kata, yakajumlishwe ya mbunge, ya rais na diwani. Sasa hiyo inafuatana na jiografia. Kwa Dar es Salaam inaweza kuwa rahisi kwamba ukitoka hapo ofisi ya mtaa kwenda ofisi ya kata ni karibu. Sasa unatoka majimbo kama Malinyi anakotokea huyu, majimbo ya Vwawa anakotokea mimi, si wapi huko, kutoka kata moja kwenda sehemu nyingine kupata tu hayo matokeo. Kwamba hapa huyu rais hapa namwekea amepata kura 40,000, huyu wa upinzani namwandikia amepata kura 10,000. Mbunge namkadiria huyu nitamwekea kura amepata kura 17,000, huyu 30,000. Mkurugenzi unakadiria. Na ndio maana nakuta kuwasiliana na watu wa system wametuambia ukweli. Mwaka 2020 watu wengi walizila kupiga kura, watu waliopiga kura walikuwa milioni 4 tu. Wapiga kura 2010 walikuwa milioni 4 tu kati wa Tanzania milioni 60. Sababu wengi walisusa kutokana na mfumo mbovu. Tafsiri yake tukienda na hizi sheria, maana yake watu wataenda kususa tena, wataenda kupiga watu kura milioni 4, yani milioni 4 watatuamilia watu milioni 60. Sasa tuweze kukubali jambo hili liendelee. Kwa tafsiri iweje leo tusubiri tumpe rais atuteulie mpaka mwenyekiti wa mtaa, rais atuteulie mbunge? Hili jambo kwa kweli haliwezekani, tunalikataa. Mimi naweza kuwapa mfano wa pili. Mfano wa pili wa huu uchaguzi ni kwamba wananchi wametelekezwa. Wananchi wametelekezwa kwa sababu rais si ndo anayeteua wabunge. Mtu akisha kuwa mbunge hawajali tena wananchi, anajipendekeza kwa rais. Kila mbunge ni chawa wa rais. Yaani rais ana machawa kwenye mziki, kuandishi wa habari, wabunge, sio watu gani. Wananchi wamebaki yatima. Maendeleo mengi yamekwama huko vijijini na nyinyi mnafika. Mfumo wa demokrasia nchi hii umekufa. Tofauti hata na wakati wa nyuma, kulikuwa kuna upinzani bungeni, unaona. Na hata mpinzani akipita jimboni pale, yule wa chama tawala akiona wapinzani wamepita, kesho yake na hata aliko wabunge wengine kwenda pale, jamani, wapinzani wasema sijajenga choo, nimeleta mabati hapa. Ndio maendeleo yenyewe. Leo wabunge wa CCM hawajali, hakanyagi. Mwingine tangu 2020 hajawahi kwenda jimboni. Safari zake ni da Dodoma, Dodoma da. Hapa na nyumba ndogo, Dodoma na nyumba ndogo, mke wake labda mkubwa ndio yuko huko. Anachokifanya yeye ni kuitisha angalau ilikuwa na uwajibikaji. EPA tu ilikuwa ni shilingi ngapi? Haikufika hata trilioni 1. Lakini iliondoka na watu. Richmond iliondoka na waziri mkuu. Hii mambo ripoti ya CAG inatuonyesha tunasema tu. Rais ndani ya miaka miwili, ndani ya kuliko watangulizi wake. Yaani deni lililokopwa tangu uhuru mpaka ndugu zanguni. Nawapa mfano mwingine wa mwisho. Madhara ya hii sheria. Pale Vwawa kuna sehemu moja kuna kimondo.
Pale Vwawa kinaitwa Ndolezi, kile kijiji kinaitwa Ndolezi. Wanakijiji wameenda pale kutolewa kwa mtutu wa bunduki bila utaratibu wowote wa kisheria. Wakapigwa mabunduki, wakapigwa risasi na mabomu na wakaumizwa. Wakaambiwa waondoke, eti pale nataka kuwa zoo ya wanyama. Kijiji kizima zaidi ya watu 8,000 wataka kuweka zoo ya wanyama. Wanakijiji wakachanga fedha, wakauza mahindi, nini, wakachanga fedha, wakamwone mbunge bungeni. Binadamu. Kwa rais aliona Mungu alikosea. Anataka kuwabeba hapa watu waondoe alete wanyama hapa. Nikamwambia haiwezekani. Haiwezekani hii kitu. Nikatafutia watu wa sheria. Sasa hatuwezi, maana yake ukiruhusu mswada upite, maana yake Ibumunde narudi tena bungeni. Na tunaendelea kuacha watu wenye akili nje, unawaacha kina Heche nje, unawaacha kina Lema nje, unaingiza kina Babu Tale, unaingiza sio kina nani, bunge litakuwa na namna hiyo. Hatuwezi, no. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa hitimisho langu kwenye hili jambo. Tunachokitaka sasa hivi, jambo la kwanza, hii miswada ni ya kitapeli, iondolewe. Yaani hiyo hamnaga discussion. Ni utapeli tu wa fedha za wazungu wanazotaka kutapeli. Lakini hii miswada haina uhalisia wote. Kwa hiyo iondolewe, wala hilo sio ombi. Wao ndio waangalie. Iondolewe na mchakato uende kama tulivyoelekeza kwamba kuwepo na tume. Wakilazimisha hii miswada ikapita, mimi sifichi jamani, natakuwa tayari kuwajibika. Wakilazimisha kupitisha hii miswada na ikawa sheria kwenye nchi hii, basi 2025, unajua unaweza ukapotea njia wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi. 2025 kwenye huo uchaguzi, kwa sababu rais anafikiria anataka kulazimisha misaada ipite ili arudi Ikulu, anajidanganya. Tutatumia hiyo miswada hiyo hiyo, tutatumia miswada hiyo hiyo kumuondoa Ikulu na kumpeleka jela, na mimi ndo nitaongoza wananchi. Nasema nitaongoza wananchi, tutatumia nguvu ya umma kama hii miswada itapita, kutumia uchaguzi huo kumuondoa rais Ikulu, kumpeleka Segerea jela. Sifichi, kitanuka. Kile kilichotokea Kenya 2007 ni cha mtoto. Hatuwezi kuzoeleka namna hiyo, tunaona watu wanateseka afu tukakaa hivi. Namwambia Rais Samia kwamba akijichanganya hii miswada akaipitisha ili yeye arudi Ikulu, ataenda nayo Segerea 2025. Kile kilichotokea Kenya 2007 ndicho kitakachotokea 2025. Kwa hiyo tunataka Rais Samia awajibike kwenye hili jambo. Awe msikivu, asikilize hoja zetu na achukue hatua. Kwa sababu hatuwezi kukubali 2020 yale yaliyotokea yajitokeze tena 2025. Lazima sisi kama wananchi tuchukue hatua na tuwajibike. Mungu awabariki sana na asanteni.